Maboksi haya tuliyopewa, na kama nilivyosema, kazi kubwa ya kwanza na wataeleza utafiti, uchambuzi wa kisayansi, wa kitaalamu. Haya yenye rangi hii sijui nyekundu au orange, hii ni kwa ajili ya prevention. Haya anapewa tu mtu ambaye ameonekana ana virusi. Kwa hiyo za wale ambao tayari wameonekana na virusi ni 1, 2, 3 ndio atakayofanyia utafiti. Kwa wale wa kujikinga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na kule Madagascar dawa hii anagawa rais mwenyewe, na iko ni product ambayo imepewa ulinzi namba 1, na ndio maana hata sisi hii tumepewa chupa 2 tu. Ni dawa ambayo anagawa rais mwenyewe, na hata kule kwao haigawiwi hovyo hovyo. Sasa mengine wataeleza wataalamu, lakini kwa sababu sisi ni watu wa uwazi na ukweli, mzigo wote nimeuleta. Tunaanza na box la kwanza la ambayo sasa itakwenda maabara. Ni hizi dawa, naomba tusaidie kufungua. Wale wenye kamera muone. Hizi ni kwa ajili ya kinga na zimekuja katika mfumo huu wa majani. Unaona? Kazi ya wataalamu wetu sasa ni kwenda maabara. Baada ya hapo sasa ni kuanza kuzichanganya. Wakianza kuzichanganya wapate solution ya kuanalyze, watarudi kwenye reference hii. Na matokeo yake sasa wataeleza wao wenyewe. Mimi kazi yangu ni kuonyesha. Kwa hiyo mmeona na mmeona hizi hapa. Hizi. Sijaja na chupa. Chupa ni zile mbili. Bahati yangu mimi kwa sababu ni waziri nimegonga kule kule, hata hao wenzangu hawakugonga kule. Mmeziona. Sasa hizi na ataeleza mganga mkuu wa serikali. Hizi kwao anapewa mtu tu ambaye tayari yuko positive. Tu ambaye yuko positive. Na hizi wametupa box tatu kwa sababu za utafiti. Hizi hapa umeona. Kwa hiyo hii na baadaye tutaeleza hii tumepewa baada ya utafiti na uchambuzi. Hii ni kwa ajili ya kinga. Hii ni kwa ajili ya tiba. Na hii watupa box ngapi jamani? 1, 2, 3, 4. Na baadaye wenzangu wataeleza. Sasa ngoja niwaonyeshe na wenyewe pia. Sijaja na chupa. Na hii control yake watatuletea baadaye. Kwa sababu jana hawakuwa na chupa ya control. Sababu chupa yake ya control ya hii itakuja. Mmeona eh? Mmeona? Nadhani mmeona eh? Haya. Basi sasa tena tutafunga hii ili ishuke na hii. Na hapa tutawapelekea na hawa hata ndugu zao wamewaletea kwa ajili tu ya kinga, kwa sababu ya tiba ni mpaka daktari athibitishe. Na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nchi yoyote sisi itakapotuita kwamba ina dawa, tutakwenda kuchukua, tutaileta, na baadaye wenzangu wataeleza jinsi ambavyo taratibu zilivyo. Lakini hii ni habari njema. Ni habari njema kwa sababu sasa tuna kitu cha kufanyia nini? Utafiti. Tayari tunao mwanzo. Lakini sio tunao mwanzo tu, tayari wataalamu wetu na wataalamu Madagascar wameshakuwa kitu kimoja. Na matokeo ya utafiti huu na majaribio hayo, wataalamu wetu hawa na wataalamu wa Madagascar wataendelea kushirikiana. Nirudie tena kwa kifupi. Tumekuja na dawa kwa ajili ya kufanya utafiti kwenye maabara, kufanya uchambuzi, na baada ya hapo sasa matokeo yake yatatuwezesha kuona hatua gani nyingine tuzichukue. Hatutaja na dawa ya kuanza kugawa. Chupa ni hizo mbili, na chupa hizo mbili ni kwa ajili ya reference.
Lakini tumepewa dawa hii ambazo maboksi haya wataalamu wetu hawa wamepewa formula ya jinsi ya kuichanganya na kuifanya na wataichambua na baadaye tutajua, ndipo sasa tutakapoamua jinsi ya kuitumia na tutaeleza. Tumepewa dawa hii kwa ajili ya kinga, yani prevention, na yenyewe sasa tumepewa hii, tumepewa formula, wataalamu wanachanganye walete. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, narudia tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Andry Rajoelina wa Madagascar kwa ukarimu mkubwa aliopata. Mnaona hata maboksi yameandikwa Tanzania kwa sababu tayari yalikwishaandaliwa. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kubali kuniruhusu kwenda kuchukua zawadi hii na kuileta. Tatu, nawashukuru sana wataalamu wetu wa Tanzania na wataalamu wa kule Madagascar ambao jana walikuwa na mkutano wenye tija sana